Imefika muda mchache baada ya kutokuonekana kwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi kwenye michezo wa kadha wa kadha. Mchezo wa kwanza kwenye ligi ya shirikisho wa CAF kule Mazembe kule Kongo, Nabi hakuonekana, na mchezo mwingine wa Azam Sports Federation Nabi nao pia hakuonekana. Kumekuwa na sintofahamu, baadhi ya media, baadhi ya watu, baadhi ya wadau wanasema kwamba Mazembe wanamhitaji kocha Nabi ili mwisho wa siku maisha mengine yaende. Hili kwako wewe umelipokea vipi, labda endapo Nabi akiondoka ni kikosi cha Yanga na ikiwa wewe ni Simba, ila tu kisports sports kimichezo michezo, hili kwako wewe umelipokea vipi?
Ni kitu ambacho naona Yanga hawezi kukiruhusu kwanza kwa kuondokewa na Nabi, lakini Nabi atatumia forcing yake binafsi ya kutaka kuondoka pale Yanga kwenda kujitafutia malisho sehemu nyingine. Ameshaona kwamba ameshawapa faida kwamba walikuwa na target ya kuingia makundi, lakini kawafikisha mpaka robo, kwao ni faida tosha. Amechukua ubingwa msimu uliopita na msimu bado ana nafasi ya kuchukua ubingwa, unaelewa? Kwa hiyo bado Yanga wanamhitaji zaidi Nabi kuliko Nabi kuihitaji Yanga. Nabi ameshaona kwamba hapa sasa hivi nafasi yangu ilikofika na hapa nilikoifikisha timu inatosha, nijitafutie malisho sehemu nyingine. Hawa makocha mara nyingi na wao wanahitaji changamoto, kwa sababu ameona changamoto alizozipata Yanga, labda anahitaji, ana malengo yake ya kufikia level fulani. Kwa hiyo hahitaji kukaa hapa, anahitaji aende mbele ili malengo yake yatimie. Kwa hiyo nilikuwa nasikia hizo tetesi zilizagaa sana kuhitajika na TP Mazembe, lakini nimeona TP Mazembe wamemtangaza kocha mpya kutoka Senegal nafikiri, wamemtangaza. Kwa hiyo chance yake imegomea hapo, lakini kwa taarifa ambazo nilizozipata ni Nabi ndo alikuwa na force kuhitaji Mazembe kuifundisha. Kwa hiyo Mazembe walichokiangalia ni CV ya kocha ambaye mwenye uzoefu na ligi za Afrika na mwenye uzoefu na ndani ya Afrika. Kwa hiyo ndio maana wamemchukua yule kocha, kwa hiyo Nabi ikabidi wamwache. Na hili hapa tunajipa funzo hata sisi vilabu vingine, unaona kwamba tunaposajili kocha tusajili kocha ambaye anajua mpira wa Afrika. Unajua kocha anayejua mpira wa Afrika ni rahisi kupata hata wachezaji wazuri wa kutoka Afrika. Sijui unanielewa ninachokwambia. Unaona kuliko kumpata kocha ambaye hana uzoefu, kwa hiyo hata wachezaji hawajui. Mnamletea tu wachezaji ndio mwisho wa siku anawaweka benchi kwa sababu hajui umuhimu wao, unaona? Lakini huko alikokuwepo alikuwa anawika lakini hajawafuatilia. Lakini ukimchukua kocha kutoka Afrika na anayejua vizuri Afrika, atakuletea wachezaji ambao watakuja kucheza dakika 90 kwenye pichi, sio wale wanaokuja na kukaa benchi. Unaona? Kwa hiyo kuna faida sana, kuna kitu cha kujifunza hapo. Kwa hiyo kama Nabi bado anaendelea kuweka mgomo baridi, kutokurejea Yanga, anahitaji aondoke. Nafikiri kuna maslahi ambayo kayaona huko mbele anakotaka kwenda na kuliko kubaki pale Yanga. Sawa eh? Kwa sababu shida ni moja tu kwenye hizi timu zetu, ujanja ujanja mwingi sana kuliko, kwa sababu makocha sometimes wanakuwa na malengo. Anakuwekea kabisa malengo yake hivi na hivi na hivi, afa anaona wewe huwezi kuyatimiza yale malengo au mbambamba zimekuwa nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku naona kabisa kocha anaona mimi ngoja niondoke hapa nijitafutie malisho sehemu nyingine.
Unadhani kwa nini Nabi alikuwa anahitaji yeye kwenda Mazembe na ikiwa Mazembe walikuwa hamuhitaji? Unadhani ni kitu gani Nabi kimemshawishi kwenda Mazembe?
Mazembe ni timu kubwa. Mazembe ni timu kubwa Afrika, ni timu ambayo inajulikana duniani. Duniani Afrika inajulikana. Unaelewa? Kwa ukanda wetu Mazembe ndo timu ambayo ndo inaongoza. Sasa tukizungumzia ubora, unaizungumzia Mazembe ni bora. Unaelewa? Ina kiwanja cha mpira, ina ndege mbili, unaelewa? Yaani imejitosheleza. Kwa hiyo kulegalega kwake kwa mechi hizi kadhaa alizocheza za mechi ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, sio kwamba Mazembe sio bora. Mazembe ni bora, ila alikuwa na kikosi dhaifu. Kikosi ndo kimemwangusha. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo maana amehitaji kwanza cha kwanza kuchukua kocha mzoefu. Kwa kisha mchukua kocha mzoefu ataanza kusajili vizuri. Kwa hiyo msimu unaokuja naona Mazembe atarudi kwenye kiwango chake na ata maintain ile status yake ya kuwa team giant Afrika.
Unadhani endapo ikitokea Nabi akaondoka Yanga, unadhani litakuwa pengo la aina gani kwenye kikosi cha Yanga na benchi la ufundi kiujumla?
Mimi niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu watani zangu. Hakuna kazi rahisi sasa hivi ya kumtafuta kocha, wa kumpata kocha ambaye atakuja kukupa matokeo mazuri kwenye kikosi chako sio kitu rahisi. Hata wao waliumba mpaka kumpata Nabi. Unaelewa? Kama sisi tunavyoyumba sasa hivi tunatafuta makocha. Unaelewa? Kocha sio mtu wa kumpata tu kwa mara moja kufumba na kufumbua. Kocha kumpata na kuja kwenye kikosi chako na akakupa matokeo kama Nabi anavyofanya, watayumba. Hizi lao wanazopata sasa hivi akiondoka Nabi wazisahau. Kwa sababu timu lazima itayumba. Atakuja mwalimu na falsafa yake mpya na utaratibu wake mpya, wachezaji waanze kumzoea yule mwalimu, sijui nini anafanya hivi, kwa sababu sometimes wachezaji wanamzoea mwalimu mpaka akikaa tu anampigia simu mwalimu, Kesho mimi nataka nicheze, niko vizuri, nataka namba kinamba yangu. Kwa hata mwalimu mwenyewe alikuwa hana mpango wa kutaka kumweka, unaelewa? Anajua namba hii huyu bwana akaniambia nani? Yaani ni mazoea fulani, unajua kama mtu na bosi wako unaofanya kazi ukimzoea afu akibadilishwa bosi akiletwa bosi mpya, kidogo kuna shida.
Kuna baadhi ya wadau wa soka hususan wa Yanga wamelalamika sana baada ya kuonekana kupata ushindi dhaifu, ushindi wa goli moja. Wanasema kwamba Kaze timu ile haiwezi.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa, hizi timu zetu hizi bwana hizi kuna shida. Na sio ndo. Kaze ni kocha ambaye alikuwepo Yanga, unaelewa eh? Alikuwepo pale Yanga na kikosi kile kilimshinda akatimliwa. Alivyokuja Nabi, nafikiri kwa uongozi wa Yanga walikawa wakajadiliana na Nabi, wakabidi wamrudishe tena Kaze. Mwisho wa siku akafanya, alirudishwa lakini hakurudishwa pale kwenye benchi kubwa. Alirudishwa nafikiri alikuwa kwenye timu ya watoto sijui kwa nini, timu ya vijana. Baadaye wakamchukua wakamleta pale. Nafikiri baadaye sasa ikaonekana wana muelewano mzuri pale na kocha. Na kinachomsaidia Kaze anakijua Kifaransa. Kidogo alisaidiana vizuri na yule mwalimu pale, yuko pale. Kwa hiyo Kaze, hata nakumbuka kuna kipindi kulikuwa kuna shida, aliondokaga yule kocha alikuwa anaitwa nani, Kaze alibaki na timu. Alipoteza kama mechi 2-3 hivi, alifungwa afu alisale sale kama mechi kadhaa. Kwa hiyo Kaze ni kocha ambaye hakubaliki na mashabiki wa Yanga. Unaelewa? Yaani mashabiki wa Yanga Kaze waga hawamuelewi kabisa. Unaelewa? Na hivi ameanza hivi si ndondondo sio chururu hii. Mwisho wa siku anatobolewa. Kama kweli Nabi anaamua kukaza au aliko labda na muda mrefu kutokurudi kwenye kikosi, anafungwa mechi inayofuata. Kwa sababu mechi ya jana na Geita ilibidi kwanza afungwe. Sema tu kitu ambacho Geita walikuwa wamemiss chance nyingi sana za kufunga, hicho ndo kiliwakosi.
Kuna baadhi ya tetesi zinavyosemekana kwamba Nabi ameenda kwao kusalimia ndugu zake. We kiubinadamu tu utaondokaje na ikiwa ligi inaendelea?
Hiyo inawezekana kwamba ukatoka kazini na ikiwa kazi bado zipo zinaendelea, lakini inategemea umeenda kusalimia kwa engo ipi au kuna kitu gani. Unajua hizi timu bwana, tatizo wanaficha ficha vitu afu watu wanajua vitu, sio? Nabi kwa jinsi anavyokuwa na hamu ya kufanya kitu au ya kufundisha au ya kuwa na timu yake, hawezi kuondoka ovyo ovyo timu ikiwa kwenye moto kama hivi sasa hivi kuna mashindano makubwa, kuna hiki, kuna hiki, kuna dabi inakuja, hawezi kuondoka ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima kuna kitu ambacho kinaendelea kiko chini ya kapeti ambacho bado watu hatujaanza kukifumbua na kukijua, lakini zaidi zaidi hapo unaweza kushangaa ni maslahi. Na hisi kwamba mkataba wake anahitaji labda maslahi zaidi kwa hiki kitu alichokifanya, kwa sababu kuna bonus hapa ya kwenda robo finali ambaye nafikiri walimwahidi, nafikiri bado hawajampa hiyo hela. Kama wangempa hiyo hela Nabi asingeanza kugoma, kwa sababu wao walikuwa na target ya kwenda hatua, na walimwambia hivyo, tunahitaji sisi tufike hatua ya makundi, lakini ikawapa bonus ya kwenda robo finali. Haya, mimi mnanifikiriaje? Sasa hapana, yalikuwa mashindano tofauti, lakini pia hata huku pia kawapeleka sehemu nzuri.
Mashindano si tofauti.
Unaelewa? Champion kule kashindwa klabu bingwa, unaelewa? Katoka, kaja huku kawafikisha makundi, kawafikisha robo finali, ambapo nyinyi rekodi zenu hamna rekodi hizo, yeye ndo kawafikisha kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima adimind kuhitaji chochote kitu. Kwa hiyo viongozi naona wanaanza kusuasua na kuona kwamba kama amekuwa Mswahili kumbe wao ni Waswahili. Hakuna kitu kibaya kama mtu unamwahidi kwamba bwana, hii kazi ukiifanya vizuri mimi nakupa wewe, kama mshahara wako nilikuwa nikupe wewe labda milioni 4, nakupa milioni 6. Mtu anafanya na over, yani anafanya vizuri na over. Why usimpe milioni yake uliyomwahidi? Kwa hiyo tujiangalie hata viongozi wetu wanavyopenda kuahidi ahidi makocha kwamba ukija kocha lazima unamdemand kwamba ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Je, akifanya akipitiliza wewe utamlipa over? Kwa hiyo ndio huyo utaratibu ambao uliokuwepo kwamba Nabi ana vitu vyake vya msingi anavihitaji ndani ya Yanga. Nafikiri Yanga hawajamrekebishia, wakimrekebishia atarudi, wasipomrekebishia Nabi atatafuta malisho sehemu nyingine. Hizi timu zimezidi kuwa na mbambamba nyingi sana. Unaelewa? Mbambamba nyingi, porojo porojo nyingi, hamna kitu. Hivi kweli nilikuwa nakaa siku ile naangalia hivi Yanga kufurahia draw linalotangazwa na CAF, draw ya shirikisho loser, kombe la loser, wanakaa wanashangilia kabisa. Yaani unajua kwa kweli Mungu atusamee kwa kweli. Unafikiri? Mungu atusamee. Unajua yule mtu aliyotoa lile jina kwamba kule kuna misukule sijui nini nini, watu wenye akili yani ukifuatilia inafanya kazi vizuri kabisa. Yaani vitu vyao wanavyofanyaga yani unaona kabisa ni watu ambao hawajielewi, yani wana matatizo fulani ya ufahamu ujue.
Lakini wao walishangilia kwa sababu ya kukutana dhaifu.
Unashangilia vipi kukutana na dhaifu dhaifu huyo weka kufunga msimu unaokuja unasema sikuwa na wachezaji wazuri. Ulikuwa na wachezaji wazuri ndio timu yako Yanga. Sawa. Sasa sio swala kushangilia, ni swala wewe la kujipanga. Unaenda vipi kucheza ndani ya dakika 90, ukimaliza ndo ushangilie. Dakika 90 hujazianza, hata hujui safari ya Rivers ulicheza naye msimu uliopita ndo Rivers unaijua ya sasa hivi.
Na yeye kipindi kile kile Rivers mwenyewe hakuingia hata huko akufika. Sasa hivi Rivers mwenyewe kafika hadi huko, kafika fikaje? Kwa hiyo namuona kabisa Yanga bado hajajipanga kwenye mashindano makubwa, anacheza kimiemko zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo nimwambie tu hizi timu ambazo yeye anaziona sijui Rivers timu ndogo itaenda kumfanya kitu kibaya sana.
Neno lako la mwisho kuelekea katika mchezo wa shirikisho Yanga. Yanga unaiona inafika wapi?
Kombe la shirikisho Yanga sione anakofika sehemu. Naona kabisa shughuli yake imeishia hapo. Sawa. Shughuli yake imeishia hapo alikofika na Rivers, na uhakika anakuja kutolewa na Rivers.
Shukrani bwana.
Kuendelea.
Shukrani.
Asante sana.